Tumekwenda vizuri kwa maana ya mapato na matumizi. Mapato tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 696 na tumefanya matumizi ya bilioni 1 milioni 317, na kwa hiyo tumekuwa na faida ya kama milioni 376. Kwa hiyo utaona malengo yale ambayo tumejiwekea katika mwaka 19-20 kuwa mwaka wa mwisho wa bandari hizi kujiendesha kwa hasara, tunakwenda kuutimiza ikifika mwezi Juni 2020. Kwa sababu tangu mamlaka ilipochukua bandari hizi mwaka 2006 mpaka sasa bado bandari hizi zimekuwa tegemezi, kwa maana ya kwamba hazijafikia kiwango cha kujiendesha kwa faida. Lakini mkakati wa serikali kupitia mamlaka wa uongozi wa sasa ni lazima kila bandari ijiendeshe kwa faida. Na sisi tumeshaanza kudhihirisha kwenye miezi mitano kwa bandari za Ziwa Tanganyika ya kwamba uwezekano wa kujiendesha kwa faida mwaka huu wa 19 na 20 unawezekana. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukilinganisha matumizi pamoja na mapato, maana yake ni kwamba tayari tuna faida ya milioni 376. Na kwa hiyo tuna uhakika kabisa ikifika mwezi Juni tutarekodi faida. Sasa hiyo ni kwa ujumla wake kwenye masuala ya kiutendaji kwa bandari za Ziwa Tanganyika. Lakini niguse eneo muhimu la uwekezaji wa miradi. Nini serikali inafanya sasa kwenye bandari za Ziwa Tanganyika kwenye kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma na tunapunguza gharama za kufanya biashara kwa wafanyabiashara? Serikali kupitia mamlaka ya bandari kwenye Ziwa Tanganyika kuanzia mwaka 16-17 mpaka mwaka huu tunapozungumzia 18 19-20 tunatekeleza jumla ya miradi 27 ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 123.345. Na miradi hiyo imegawanyika kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni miradi ya ujenzi, wanaita civil works. Tuna miradi 17 ambayo inatekelezwa kwenye mikoa mitatu. Miradi ya pili, aina ya pili ya miradi ni ile ya mitambo. Tuna jumla ya miradi 6 inayotekelezwa katika ile miradi 27, miradi 6 inayotekelezwa kwenye upande wa mitambo. Lakini kuna ile miradi ya vifaa wezeshi, jenereta, magari, pale tuna miradi 4. Kwa hiyo utaona jumla ya miradi 27 inatekelezwa kwenye mikoa mitatu ya Ziwa Tanganyika. Huu ni uwekezaji mkubwa kupata kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Ni uwekezaji mkubwa kupata kutokea kwenye historia ya nchi yetu kwenye Ziwa Tanganyika peke yake, kuwekeza fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 123. Kwa hiyo utaona lengo la serikali kupitia mamlaka ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira mazuri, miundombinu mizuri ya bandari, lakini mazingira mazuri yanayovutia wenye meli, wenye maboti na wananchi kwa ujumla kupata huduma bora zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo ninataka kuizungumza kwa kifupi kuhusu uwekezaji kwenye eneo la bandari zetu za Ziwa Tanganyika. Na kwenye ujumla wake sasa, ni bandari ngapi zinajengwa ndani ya Ziwa Tanganyika sasa hivi? Sasa hivi tuna bandari 7 zinazofanya utekelezaji wa moja kwa moja, kwa maana maeneo ambayo tunatoa huduma na kukusanya mapato. Kwenye mkoa wa Rukwa tuna bandari 3 pale ambazo zinafanya kazi moja kwa moja. Bandari 4. Bandari 4. Bandari ya kwanza ni Kasanga. Bandari ya pili ni Kipili. Bandari ya tatu ni Kabwe. Na bandari ya nne ni Kirando. Utaona zile zinatoa huduma. Lakini kwenye mkoa wa Kigoma Bandari ambazo moja kwa moja zinatoa huduma. Hapa tuna bandari tatu. Tuna bandari ya Kibirizi, tuna Kigoma yenyewe main terminal, lakini tuna bandari ya Ujiji. Hizi zinatoa huduma tangu huko nyuma mpaka sasa, lakini katika kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi miundombinu, tuna bandari 4 mpya zinajengwa kwenye haya maeneo. Kwenye mkoa wa Kigoma ziko bandari tatu ambazo tayari ziko kwenye hatua ya ujenzi. Kwenye wilaya ya Uvinza pale tuna bandari ya Lagosa ambayo imeshafikia 85% ya ujenzi, lakini pia tuna bandari ya Sibwesa Kalia, maarufu Kalia Sibwesa. Pale bandari ile pale ujenzi umeshakamilika. Lakini tuna bandari ya Kagunga ambayo pia na yenyewe ujenzi wake umeshakamilika. Sasa utaona kutoka kwenye bandari 7 manake unakwenda kwenye bandari 10 ambazo mwaka huu 2020 zitakuwa zinatoa huduma ndani ya Ziwa Tanganyika zikiwa na miundombinu inayowezesha sasa meli kutia nanga. Tunaelewana vizuri pale? Kwa hiyo utaona jitihada za serikali kwenye kuboresha miundombinu, kwa sababu huko nyuma kabla uwekezaji wa miundombinu hii ya magati yanayojengwa haya, meli ile kubwa ya MV Liemba ambayo ina urefu wa mita 71.4 na ina uwezo wa kubeba tani 200 na abiria zaidi ya 1000. Utaona ilikuwa inatakiwa kwa kina chake lazima isimame maji marefu, halafu watu waondoke wapande kwenye boti ndogo ndogo waende wakapande kwenye MV Liemba. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto hiyo, lakini kwa uwekezaji wa magati huu serikali ikaona hiyo changamoto kupitia mamlaka, ikaamua kufanya uwekezaji huo. Sasa hivi maana yake ni kwamba kila mkoa utakuwa na bandari ambayo wananchi wanaweza wakaenda kupanda meli wakiwa kwenye gati, na sio tena kupanda kwenye boti ndogo halafu tena ufike uanze kupanda kwenye ngazi za MV Liemba ufike juu. Sasa hivi unafika na mzigo wako, hukanyagi maji, hupande kwenye boti ndogo, utakuwa moja kwa moja unaingia kwenye MV Liemba kama ilivyo kwenye bandari za wenzetu wa Ziwa Victoria. Hiyo ndo kazi ya serikali inayofanya kuwekeza miundombinu ya bandari kwenye mikoa yote hii ili mwisho wa siku kuboresha huduma kwa Watanzania, lakini pia kwa wenzetu wa nchi jirani. Lakini pia tumekwenda mbali. Tumeongeza wigo wa kupeleka huduma karibu na wananchi kwa kuanza kuzirasimisha bandari 10 kwa kuanzia. Maana tulikuwa na bandari zisizo rasmi zinazofikia 105. Lakini tukasema tuanze kwanza kwa hizi ambazo tukifanya maamuzi ya haraka zinapeleka huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo kwenye upande wa mkoa wa Rukwa kule tumezirasimisha bandari 4. Kwa hiyo utakuta sasa mkoa wa Rukwa pale watakuwa na bandari 8 ambao sasa zinatoa huduma, na kwa misingi hiyo sasa manake huduma imekuwa karibu zaidi na wananchi. Wananchi hana sababu ya kutoka umbali mrefu kwenda kupata huduma ya bandari. Sasa atapata karibu na alipo. Lakini pia kwenye mkoa wa Katavi pale kuna bandari 2 ambazo tulikuwa hatujaanza kutoa huduma, Ikola pamoja na Karema. Lakini sasa tumeanza kutoa huduma kuanzia mwezi wa 11. Kwa hiyo pale sasa wananchi nao wanapata huduma. Lakini pia kwenye upande wa mkoa wa Kigoma tumeongeza bandari nyingine 4, na hasa kwenye wilaya ya Uvinza ambako ni wilaya kubwa na ndio eneo ambalo limepakana sana na ziwa letu hili, na kulikuwa hakuna miundombinu. Tumekaribisha pia huduma pale. Kwa hiyo utaona sasa kwenye upande huu sasa tumeongeza bandari nyingine 10. Kwa hiyo ukiwa na zile 10 nyingine manake una bandari karibu 20 sasa ambazo zitakuwa zinatoa huduma kwenye ukanda wa Ziwa Tanganyika. Ni mapinduzi makubwa ya utoaji wa huduma za kibandari kwenye upande wa Ziwa Tanganyika. Asanteni sana.